Mniombee nizidi kuunganisha taifa letu la Kenya. Hiyo ndio kazi nimejitolea kufanya, kuunganisha Kenya na kupanga vile Kenya itabadilika kwa mipango na miradi ya maendeleo. Hiyo nitafanya na bidii na kujitolea. Tujenge barabara, tuunganishe stima, tuhakikishe universal health coverage imefaulu, vijana wetu tumewapangia ajira, kama ni ya housing, kama ni ya industrialization, kama ni ile ingine ya export of labor na zile zingine zote, ndio Kenya iweze kusonga mbele, because I am determined to change this nation. Na hii nchi kwa mapenzi ya Mungu tutaibadilisha tukiwa pamoja. Mimi nawauliza sisi wote kama wananchi wa taifa la Kenya, wazazi, viongozi wa dini, maaskofu hawa, sisi viongozi wa siasa, tujue ya kwamba tuko na sehemu ya kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Hatuna nafasi ya kulaumiana. Hatuna nafasi ya kunyosheana vidole za lawama. Tuungane ndio tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Haya mambo yote tunayopanga, masomo ya watoto wetu, kupanga vile watapata ajira, kama ni kwa housing, kama ni kwa digital jobs, kama ni kwa migration, hiyo kazi yote tunafanya ni kwa sababu watoto wa Kenya ni baraka kwetu. Hawa vijana wote ambao tuko nao ni baraka Mungu ametupatia, na ni jukumu letu wazazi, viongozi wa dini, sisi viongozi wa serikali, tufanye kazi kwa pamoja ndio tuweze kuwafanyia hawa watoto wetu, the next generation of Kenyans, so that we can mind about them, tuweze kuwashughulikia, tuwasomeshe, tuwafanyie mentorship, tuwafanyie guidance, tuwaombee ndio waweze kufaulu katika maisha yao, na tuwashughulikie ndio wasiingie katika mitego ambayo inawapeleka mahali ambapo inahatarisha maisha yao. Watoto wetu wasiingie katika madawa, watoto wetu wasiingie katika drug abuse, wasiingie katika mienendo ambayo inawaweka katika mahali pa hatari, inawapeleka mpaka inafika huko kwa femicide. Tunataka kuhakikisha ya kwamba we look after our children, the blessing that God has given to us, the next generation of our nation, so that they can have a future that we can all guarantee and a future that makes meaning to them and to us as a nation. Kwa hivyo tutafanya kazi hivyo, sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, viongozi wa kanisa wafanye sehemu yao, wazazi pia wafanye sehemu yao, ndio tuweze kufaulu tukiwa pamoja.